Wacha nianze na gavana wa kijiji hapa, jimbo letu la Embu, ya Meru, sorry, jimbo la Meru, Gavana Isaac. Tuko na vijana wengi hapa wa kutoka Meru, na leo watatoka hapa na pesa. Sasa mimi nataka niulize ndugu yangu Isaac, hawa vijana leo wanapokea pesa hapa, na hawa ni wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo. Utawasaidia vipi? Tutashirikiana mimi na wewe vipi ndio biashara ya hawa wangwana, we handhold them ili waweze kufaulu? Governor Isaac.
Asante, Your Excellency. Vijana oi! Your Excellency, vijana wako kwa ATM, umewapa shughuli sasa, sijui kama wanasikiza. They are very busy, wanatoa hela. Vijana oi! Wacha ni test mic upande wa vijana wetu wa Embu. Vijana wa Embu, rais wetu ni fire si fire? Itigeria boya nontu kanyamo kau gagukuma nukumina gakuma. Mnaelewa kanatokea wapi? Rais wetu, vijana wa Embu ni fire si fire? Aya, Watharaka Nithi wako upande gani? Watharaka Nithi majirani wetu, rais wetu ni fire si fire? Ni fire si fire? Aya, Wameru muko wapi? Mpo? Vijana wa Meru mpo? Tuwakaribishe wageni wetu. Rais wa Kenya ni fire si fire? Ni fire si fire? Your Excellency, wahenga walisema akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Your Excellency, tunakushukuru kwa sababu ya kufaa vijana wa Kenya wakati wanahitaji usaidizi. Vijana wa Kenya, Your Excellency, wamekuwa kama malisho yenye hayana mchungaji, wamekuwa bila baba, wametumiwa vibaya, lakini wakati huu vijana wa Kenya wamepata kiongozi ambaye anawafaa, kiongozi ambaye anawakumbuka. Your Excellency, tunakushukuru sana kama magavana wa Mount Kenya East, myself, His Excellency Senior Muthomi Njuki, Mama Mbarire, tunakukaribisha hapa headquarters ya Mount Kenya East, tukikuja kufanya vijana wetu matajiri. Kuanzia siku ya leo, Rais amepanda mbegu katika maisha yenu vijana. Amepanda mbegu ya utajiri katika maisha yako. Mimi kama gavana wa Meru, Your Excellency, hii safari ambayo umeanzisha ya vijana wetu, hautatembea peke yako. Kama County Government of Meru, tuko na mpango unaitwa MYS, Meru Youth Service, ambao tumetenga milioni 60, 60 million ya kuempower vijana wetu, kuwapa skills, na pia wakimaliza hapo we transit them to the vocational training centers, na kutoka hapo tunawapa startup kits. And Your Excellency, ile mbegu umepanda kwa hawa vijana, kama gavana wa Meru, mimi ndio nitanyunyizia maji, tutawekelea hiyo mbegu mbolea, tutalimia hiyo mbegu kuhakikisha miaka ijayo mamillionaires watakuwa hapa Meru, kutakuwa na billionaires wa hapa Tharaka Nithi, kuwe na millionaires wa vijana wa Embu kwa sababu ya ile mbegu umepanda leo. Your Excellency, umetuhimiza kama governors, kwa sababu sisi ndio tunatoa licenses za biashara hapa Meru kupitia directorate yetu ya revenue. Nitaongea na hiyo wangwana ndio wahakikishe zile biashara zitaanzishwa kwa huu mradi wa Nyota. Vijana wa Meru munisikize vizuri, ile miradi itaanzishwa, biashara zitaanzishwa kwa huu mradi wa Nyota, hakuna kulipa licenses, tutawalipia kama County Government of Meru, kama County Government of Meru. Vijana, usikule mbegu, ambia aliye karibu na wewe usikule. County Aggregation and Industrial Park, tunakaribisha hawa vijana, tutawapa space ya incubation ya business ideas. Mkuje hiyo kaipu yetu, tunakaribisha investors.
Ambia kijana mwenye ako karibu na wewe, wewe ni investor. Wewe investor, kwani usikizi? Mwambie wewe ni investor. Mshikane group, mkuje tuwape space pale, na pia vijana wa Tharaka Nithi muanzishe biashara hapa Meru. Msiende Tharaka Nithi, biashara ni hapa Meru. Tutawapa space na hizo licenses pia tutawapunguzia. Waembu, hapa ndio mahali pa biashara na Kaipu iko tayari. Thank you, Your Excellency. Asante.
Thank you very much. Mpigeni makofi gavana wetu Isaac. Mumesikia vijana, hakuna kulipa leseni. Mumesikia iko nafasi pale kwa County Aggregation and Industrial Park. Kazi kwenu. Wacha nimuite dada yetu Cecily Mbarire, gavana wetu wa Embu County.
Asante sana, Your Excellency. On behalf of Embu County nataka kukushukuru kwa wale vijana wameweza kupata nafasi katika hii program ya Nyota, na nataka kwa mkono nione wale vijana wamepata message kwa simu wakipata pesa ya kufanya biashara. Asanti sana. Hebu niwaulize, kati ya wale na huyu rais wetu, nani anafikiria vijana? Ni President William Ruto ama ni wale? Hebu nione two term ya President William Ruto. President William Ruto ni fire si fire, ni noma si noma. Hebu nione bwekse, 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 bwekse. Your Excellency, today you have shown without a shred of doubt that when you talked about bottom up, you really meant it. Watu wengi walikuwa nafikiria wewe ni siasa tu ulikuwa unafanya. But we have seen you focus on young people through jobs, majuu. We have seen you focus on young people through affordable housing. Na leo tumeona very important program inaitwa Nyota. And I want to give you a very short story. Jana nimetumiwa message tatu na msichana wa Embu. Akaniambia yeye she's really struggling because her mother is sickly na ako na mtoto mdogo na hana pesa ya biashara. She was asking for only 5,000 shillings, Your Excellency. Akaniambia atanunua pineapple na watermelon akatakate aende auze hapo kwa bus park. 5,000 shillings only, she told me, will change her life. Leo hao vijana wanapata 50,000 shillings ambao watu wengine wanasema ni kidogo sana. I want to tell them, face the realities of the people that voted for us. Hiyo 50 ambayo unaona si kitu is a lot of money to a young person who is starting their small business. To the vijana wa Embu, muko? Vijana wa Embu mpo? Vijana wa Embu mpo? I want to tell you, najua hii ni msimu ile tunalipa licenses. But I am going to waive all licenses and fees kwa biashara zenu, muende muanzishe biashara huko Embu. And I have money for you, 20 million shillings ambazo nitaendelea kuwaongezea muende muweze kuenda juu zaidi. Please, hiyo pesa yako ni mbegu. Nimesikia gavana akiita jina mzuri, ni mbegu. Mbegu ni ya kupanda, si ya kukula. And I know you young people of Embu County, nyinyi ni watu ambao mnashika network haraka sana. Enda muanze biashara. In case you have any challenges, my office is open. We will support you. We will make sure you continue to get capacity building. Tutaendelea, Your Excellency, to train them. We have been training them so that they can do better.
Asante.
And we wish you well and may God bless you. Vijana wa Tharaka Nithi, vijana wa Meru, vijana wa Embu, mutashikilia President William Ruto. Hebu nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono.
Asante. Thank you very much.
Asante sana, thank you.
Thank you very much, Governor Cess. Kuna watu wamepata pesa kwa simu zao?
Iko kitu? Hebu nione wala wamepata pesa kwa simu. Ala! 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 So mko chonjo? Mmeanza kukaa kama masonko. Ndio? Lakini wacha nimuite ndugu yangu Onesmus Muthomi Njuki aweze kusema kwa kifupi, alafu niwaulize hawa beneficiaries wakuje hapa tuzungumze na wao.
Asante Mheshimiwa Rais, tulipoingia hapa hii environment ilikuwa tofauti kidogo. Kuna tofauti ya kuongelesha watu ambao wana kitu kwa mfuko na saa ile unaongelesha matajiri. Ndio sababu unaona sasa imekuwa warm, warm, warm. Watu wa Meru mugeni, watu ya Embu Murearo, tunashukuru Mungu leo Mheshimiwa Rais. Yangu ni very fupi, na watu wa Tharaka Nithi, watu wa Tharaka Nithi pia nyinyi ni wa Meru, hamjambo? Mugani. Niko na story fupi sana. In 1999 kuna kijana alipewa pesa 20,000 na mtu ambaye hajui, mtu ambaye si wa kabila yake na mtu ambaye haongei lugha yake, akampa hiyo pesa ndio arudishe na 5,000 baadaye after ameanzisha biashara. That was in 1999. Today yule mtu alipewa hiyo pesa, Mungu kungekuwa na matajiri leo Kenya ambaye wako na medium size companies ambaye ziko zinaandika watu more than 1 million ambaye kama umeanzisha saa hii. How I wish in the future, in another few years, which is possible. Mheshimiwa Rais, mimi naona yule mtu atakuwa wakati huo, hao watu watakuwa wamefika Singapore, kwa sababu the easiest route to Singapore is having people who are doing business and they are rich. Huyo mtu ambaye alipewa hiyo pesa, Mheshimiwa Rais, ni gavana wa Tharaka Nithi ambaye amesimama hapa saa hii. And I believe these young people in future will not be employees, they will be employers. Kwa sababu ile biashara wameanza ni biashara ambayo itaandika watu after kuandika wao. Na naamini kwamba Kenya itabadilika. Nikimalizia, now that hawa watu wetu wamepata pesa, ninataka kupromise watu wetu wa Tharaka Nithi ambaye naona wako chonjo kwa kufanya kazi. Kitu ya kwanza, like my colleagues in Meru and Embu, we will waive all the licenses ya kuanza biashara ya wale watu wanaanza biashara Tharaka Nithi County. Na msithubutu kwenda Meru kwa sababu pale Tharaka Nithi si kuwaive biashara ile ya biashara peke yake, pia we will have others to waive after that. Na pia Mheshimiwa Rais, ukianza biashara ndogo alafu upate bahati mbaya kama kuchomekewa na biashara, biashara yako itapotea, unabaki na ile tu peke yake ile ulikuwa umesave kwa bank. I will introduce in Tharaka Nithi a insurance policy which will pay for everybody who has started a business today, kama tumeweka pamoja, so that biashara yako ikiwa na shida, the insurance company can be able to take care of it, so that our people can be able to do better than that.
Very good.
Kwa hiyo mengi, Mheshimiwa Rais, hao watu na sisi, you don't even need kung'ang'ana sana, kung'ang'ana na wale jamaa wanasema hatutaenda Singapore na utakuwa tuta. Kama umepatia watu biashara ambaye inaonekana, kwa nini hao watu na wazazi wao na sisi na Mungu tusikubariki upate tutam yako? Lazima utapata, kwa sababu umefanya kitu ya ungwana ya kusaidia hao wangwana wapate biashara yao. Ni wangapi wanasema ni tutam kwa rais wetu? Asante sana na Mungu awabariki.
I'm fine.
Asante sana Governor Onesmus. Sasa niko hapa na wangwana.
Yeah.
Si niongeleshe hawa wangwana beneficiaries wetu. Sasa mrembo, habari yako?
Poa sana.
Mimi naitwa William, na wewe?
Naitwa Maureen.
Maureen. Haya Maureen, kwanza umepata do?
Yeah, nimepata pesa. Yeah.
Iko kwa simu?
Ziko kwa simu.
Hebu nione. Wow. Okay. Sasa Maureen, mimi nilisema Sio lazima uwe wa chama fulani ama mrengo fulani ama ujuane na chief ama ujuane na MCA. Wewe kwa hii program, wewe ulijuana na mtu yeyote ndio ukafika hapa ama ni kujipanga ulipanga?
Mimi ni kujipanga, ni kujipata, nilijipata. Yeah.
So how did you apply?
Nilidial 254 hash, nikaenda kwa Nyota Pro.
First, how did you know that there was this program?
Nilitumiwa link. Yeah, nilitumiwa link na rafiki yangu, alafu sasa nika apply, nika dial, alafu nika apply. Yeah.
Alafu ukafuata,
Alafu nikafuata the process. Yeah.
did you go to the training?
Yeah, nilienda training.
Did you think the training was useful?
Yeah, it was successful. Yeah.
It was useful.
It was useful, yes.
Did you learn something out of it?
Yeah, I learned about entrepreneurship and dealing with the customers and how to handle customers and how to invest, yeah, and make profit. Yeah.
Have you seen that Pochi la Biashara has a program that you can use? Yes, you've seen it.
Yes. Yeah, I've seen it.
Okay.
Yeah.
So Maureen, what do you intend to do with this money? Do you have a plan?
Yeah. I had a business which ilikuwa sasa naiinua. Yeah.
Biashara gani? Biashara gani, Maureen?
Nilikuwa nauza nguo na salon. Yeah. Gachoka Market.
Gachoka Market in Mbeere South.
Yeah, in Mbeere South. Yeah.
So biashara itaamuka tena?
Yeah, itaamka tena.
Do you know where to buy stock?
Yes.
Do you have a premise ya kuweza kuuzia hiyo stock yako ama unauzia wapi?
Nilikuwa nimerent duka. Saa vile kwanza niliugua nikafunga, but saizi I'm good, narudi. Yeah.
So what is your stock like? Ni kama pesa ngapi? Okay, what is your plan? Kwa hii 20 22,000 uko nayo sasa.
So 22,000 saizi juu niko na kila kitu, so naenda tu pale Darling ninunue blinds nianze kazi.
Ununue braids.
Yeah, ninunue blinds.
Unasema wapi hapo, unaenda wapi?
Darling Embu Town.
Embu Town.
Yeah.
Kuna mahali inaitwa Darling.
Yeah, kuna shop ya Darling. Yeah.
Unanunua braids.
Nirudishe kazi.
Pigie Maureen makofi jameni. Sasa biashara ya Maureen itasonga mbele.
Yeah.
Nikuulize Maureen,
Yeah.
what additionally do you want me to do about this? Do you have?
About business. So kitu ya kwanza na hiyo process, so at least ukisimama na cancer patients hiyo itakuwa sawa. Yeah.
Very good. Let me tell you, and it's good you have raised it with me. Katika program ya SHA, sasa tumesema ile pesa cancer patients can access. Tumetoka from, it was 300,000. Now we have said cancer patients can benefit up to 800,000. Na wanaweza kushughulikiwa na kazi zao. Tunaelewana?
Yeah.
Yeah, sawa sawa.
Sawa sawa.
Asante sana.
Aya, karibu.
Okay, thank you very much.
Karibu.
Yes, my dear, how are you?
I'm good.
Unaitwa nani?
Naitwa Canon Gatwiri.
Eh?
Canon Gatwiri.
Canon Gatwiri.
Yes. Yes.
Umepata pesa?
Nimepata pesa.
Ehe.
Ndio hii. Ndio hii.
Okay, very good.
Yeah, thank you.
Hiyo pesa, what are you planning to do with it, Canon?
I'm planning to start a business and yeah, nianzie kuuza viatu. Yeah.
Umeshawahi kufanya biashara ya kuuza viatu?
Sijawahi fanya, but ndo nataka kuanzia.
Umefanya survey mahali unaweza kwenda kununua hiyo viatu? Stock yako na mahali utauzia?
Yes, niko na a friend of mine mwenye huwa anauza. So, connecting it is very simple.
Yes. Okay.
Yeah.
So utaenda kushirikiana na yeye.
Yeah, and connecting kuwa nanunua.
Ndio. Where do you plan to do this business?
In Maua Town. In Maua Town.
Oh, Maua Town.
Yeah, I'm from Maua.
Oh, okay. Oh, you're from Maua.
Yeah.
Ah, very good.
Thank you.
So hapo mjini.
Hapo tu Maua Town. Yeah.
Nataka kufanyia hiyo biashara hapo. How did you apply?
Yeah. I just met with one of my friends. Akaniambia, umepata hiyo pesa inaendelea Nyota? Nikamwambia hapana. Akaniambia just press 25 *254# and you'll get. Na mimi naye ni nani? Nika apply.
Ehe.
Nikafuata protocol. Alafu sasa hiyo ikanyamaza, tukakaa tukakaa, ikakuja tena.
Sasa vile ilikuja sasa ndo mtu alikuwa anaanzia tena upya, ana follow the whole process, ikakubaliwa, ikikubaliwa unaitwa training. Yeah.
Did you go for the training?
Yeah.
Was it good? Was it ilikuwa ulipata kujua vile ya kufanya biashara?
Yeah, the training was so good. Tulikuwa na trainers wazuri sana. They were so good. Ulikuwa unauliza maswali, wanajibu, walikuwa wanaeleza tu mambo vizuri, vile utafanya biashara, vile inaweza enda mbele, vile ikibackfire, vile unaweza fanya, how to cope with customers. Walitufundisha vizuri sana by the way. Yeah.
Very good. Pigeni makofi huyu Canon. Boss, ni aje? Very good. Unaitwa nani?
Yes. Naitwa Zablon Mugambi.
Zablon, how are you?
I'm fine, sir. How are you?
Very good. Niko salama.
Yes. Yeah, mimi nilijua about Nyota nikiwa tu Facebook, nikaona watu wakisema wa apply, kuna wale wanapinga, kuna wale wana apply, but nikajia yeah, wengi walikuwa wanasema ni scam, but najiambianga as long as niko kwa line, siku moja nitafikiwa.
Na wale wanasema ni scam.
So nika apply, Mungu akiwa mbele, message ikaniitikia, nikaenda verification. After some weeks tukaitwa training. Acha ni recognize my teacher Mr. Anto mwenye alitufunza vizuri sana watu wa Igembe North. Tulianza au tu kuangalia mahali unaweza weka biashara yako, unatambua biashara gani inaweza fanyika mahali, vyenye unaweza collaborate, vyenye unaweza shughulikia customer wako, na ilikuwa very successful na ilitusaidia sana. Yes.
So, ulisema jina ni Zablon.
Zablon. Yes.
Sasa Zablon, we umepanga, umepata hii pesa kwanza, hebu nione.
Yes.
Ah, very good. So umepata hii pesa, ulishafikiria how to deploy this money, how to invest?
Yes. Yes.
What is the plan?
Mimi kwangu nimekuwa nikisoma graphic design for a while na nikiingia digital marketing, I think kutengeneza hizo posters, naweza tengeneza point of sale. So with a gadget na baadaye a printer, naweza kuwa na cyber yenye nitapeana services very good.
So it is a digital platform.
Yeah.
Unatengeneza
Kuna posters ka naimu wakati wa campaign, najua tutatengeneza mingi na mtatupea kazi. So sisi vijana tukiwaomba kazi ya kutengeneza posters, mjue mtu usitunyime.
Tusiwanyime.
Yes.
So katika hiyo digital platform yako, so what do you intend, how do you intend to deploy this money?
Yes.
Are you intending to buy any gadget or how are you planning?
Kwanza nilikuwa nafikiria mostly natumianga kompyuta za hizi app tumetengenezwa. Kuna moja Mr. Eruaki ametupea hapo Mutuati. So with my laptop yenye naweza access nikiwa anywhere, I think itanisaidia sana. Yes.
Have you tried, let me ask you, have you tried one of our platforms on digital jobs?
Kama yes.
Hujajaribu? I suggest that because nimeongea na mheshimiwa, tuwasaidie, tuwafanyie training ndio mjue mambo ya digital jobs.
Yes. Yes.
Kama uko na kompyuta, wewe ni candidate mzuri wa digital jobs.
Hiyo itakuwa poa sana. Yeah. Yeah, na najua cooperate vizuri sana.
Unajua cooperate.
Yeah.
Ah, very good. Tutapangana. Sawa sawa, Zablon.
Okay, thank you. Nitashukuru.
Thank you very much.
Unaweza chukua picha?
Tapiga picha. Haya, huyu muungwana mwingine.
Thank you, sir.
Thank you, my friend. Yes, muungwana.
Yes.
Jina?
I'm Simon Muriuki from Tharaka Nithi County.
Okay, Simon, how are you? Na mimi naitwa William.
I'm fine. Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa nikuulize Simon.
Yes.
Unatoka wa kijiji gani?
Nimetoka Tharaka Nithi Gantonga Ward.
Ehe.
Around University of Tharaka University.
Around?
Tharaka University.
Oh, Tharaka University pale.
Yes.
Okay. So umeshapata pesa.
Yes.
Unajua iko hapo pesa ya savings.
Yes.
3,000 ya savings.
Yes.
What do you think about the savings? What is your thinking? Do you know what the importance of savings?
Yes, I know the importance of saving because we were taught juu ukiwa na savings at least you can use in wakati kama umeishiwa na pesa, you can use it for emergency.
You can go back to savings.
Yes.
What do you plan to buy a place
Around Gatunga, I think nyumba ya kazi in average ya 5,000 to 6,000. Yes, I can rent and increase my stock. Yes.
and increase the stock?
Yes.
The stock you have now ya kuuza, how much money, what is your stock amount at the moment?
Bill yenye nachukuanga ya either 10,000 kwenda to 15 kulingana na pesa niko nayo.
Yes.
Yes.
So now you can add an extra bale and hire the place to sell.
Yes. Yes.
So your stock has been about between 10 and 15,000.
Yes.
So 22,000 will double your stock.
Yes.
Na sasa unajua ukiendelea na hiyo biashara, tutarudi tuangalie biashara yako, tutakuongezea another 22,000 na tukupatia another 3,000 ya savings.
Yes. Yes.
What do you plan to do with that?
I know with that increasement I can start even another business with the same ya kuuza nguo, niongezee shop ingine mahali pengine within either Tharaka Nithi County, hapo tu ni zikuwe mbili. Yes.
Alafu au saa hizi unafanya peke yako ama uko na msaidizi
Sasa niko peke yangu, lakini najua niki-increase ikikuwa kubwa I can hire a person to help me.
to help you?
Yes.
Okay, Simon, pigeni makofi Simon jameni. Very good Simon, asante sana. Yes, Mungwana, unaitwa nani?
Niko salama, naitwa Kelvin Muriuki kutoka Embu County, Runyenjes constituency.
Hiyo hairstyle yako iko noma. Eh? Hii hairstyle yako inaitwa?
Hii bado haina jina, but nitapunguza hii nywele.
Ati? Ati?
Nitapunguza.
Utapunguza? Hakuna haja, iko noma, iko sawa. Sawa, ama inakusumbua saa zingine?
Inanisumbua, itabidi nipunguze.
Ndio ukaze biashara.
Nikaze biashara, watu waone niko serious.
Ati uonekane serious.
Nionekane juu wanaonanga watu wako na nywele wanakaa ni jokers.
Ati wengine watafikiri wewe ni joka.
Mimi niko na mchezo kwa kazi.
Unaleta mchezo kwa kazi. So unaitwa nani?
Naitwa Kelvin Muriuki.
Kelvin.
Yeah.
Okay, Kelvin. So you have 22,000.
Yeah.
Kuna wajamaa wanasema hii 22,000 ni kidogo sana.
Hapana, 22,000 si pesa kidogo, ni pesa mingi sana, inalingana na venye utaitumia.
Kulingana na akili.
Kulingana na akili yako venye utaitumia, hakuna pesa ndogo.
Hakuna pesa ndogo, pengine tu akili ndio inaweza kuwa ndogo.
Andi akili ndio iko na matatizo.
So, what do you plan to do with this money?
Oh, niko na ukulima ya kuku, lakini sana nilikuwa nafikiria kufungua biashara ya kuuza cereals kwa kijiji juu wa community wana struggle kuendea market huko Embu. Sasa niwaletee karibu kwa hapo kwa kijiji kuuzia dengu, beans, hizo mahindi, njahe, hizo cereals. Yeah. Na
What do you do now?
sasa niko na biashara kidogo na nalima kuku kidogo kidogo sasa, lakini nitaweza hadi kuboost ukulima yangu ya kuku.
Oh, kuku. So you want to have kuongeza biashara ya kuku. Saa hii biashara yako ya kuku ni kama ya pesa ngapi?
Ilikuwa ya pesa kidogo juu nilianza na kuchukua two chicks twa 4,000 na 4,000.
4,000. Ulikuwa unachukua chicks ya 4,000.
Chicks tu 4,000.
Ni kama chicks ngapi?
Unauziwa na 200, unachukua unalingana na size yenye unataka, lakini sasa mimi nikachukua ya price ya 200.
So alafu unaenda unazifuga.
Unazifuga, lakini saa hii unga iko juu sana, unga ya kuku chakula iko juu sana, lakini sijui utafanya kitu at least ipungue kidogo.
Okay.
Chakula ya kuku iko juu kidogo saa hii.
Okay. So ungetaka nishughulike kupunguza
Hapo pande ya chakula ya kuku ipunguze at least tupate faida kubwa
gharama, kupunguza gharama ya chakula ya kuku.
ya chakula ya kuku.
Okay? Nimesikia vile umesema. So hiyo biashara yako ya kuku ilikuwa ya 4,000.
4,000.
Sasa uko na 20,000.
Niko na 22,000 saa hii.
So what are you planning to do with it?
Saa hii ndio nitaweza kuboost ukulima yangu ya kuku, then niweze kuanza hiyo biashara mpya ya kuuza cereals hapo kwa kijiji juu wanapata matatizo wakienda huko Embu Town kuendea, juu lazima watumie kitu kaa Transport nini nini.
Ya cereals.
Sasa niwaletea hapo karibu juu iko kuna market gap hapo ya kuuza cereals.
So you'll split into two, pengine 10,000 uongezee biashara yako ya kuku, the other 10,000 ulete cereals.
Na ingine niweze cereal. Yeah.
Utatafuta mahali ya kuuzia ama utauzia wapi hiyo cereals?
Na huko kijijini nyumba si bei kali. Ya rento ya kazi ni 2,500 ama hadi unaweza pata 2,000.
So rent 2000.
2000. Hii ingine stock.
Alafu hiyo ingine stock. So ukitumia akili hii pesa inasonga.
Itakusaidia sana ukiwa mtu mdogo. Itaweza kukuinua maisha yako.
Okay, Kevin, wacha nikuulize. Na utanisaidia kujibu, sio? Pesa ngapi yako umepata ikiwa pamoja?
Ikuwa yangu saa pamoja.
Ile mingi umepata. Hii sasa pesa tutakupatia ni 50,000. Itakuwa 50,000. Ile umeshawahi kupata pesa ngapi ikiwa pamoja?
Sijaipata pesa mingi pamoja. Juu unaenda vibarua unapata 400. Sasa kwa jumla huwezi jua ni pesa ngapi pamoja. Juu unaenda vibarua 400, 500. Sasa tuseme roughly per month labda 12,000 ama 10. Juu vibarua si kila siku.
So yeah. Okay, Simon. Wacha nikuulize Simon.
Kevin.
Kiwango yako ya masomo ni kama umeenda mpaka darasa la ngapi?
Form 4. Yeah.
So saa hizi lakini kazi ndio hiyo unafanya. So this Nyota will support your program.
Kazi ndio hiyo nitafanya. Itanisupport sana.
So niendelee ama nisiendelee na hii?
Uendelee.
Tufikie vijana wengine zaidi.
Fikia vijana wengi zaidi wenye walikuwa wanasema ni scam, saa hii wataamini na wata-apply kwa wingi.
Yes.
Hiyo next phase yenye mtafungua ya kuapply tena.
Okay. Sawa sawa Kelvin.
Asante.
So si utasalimiana nyumbani?
Nitasalimiana nyumbani na
Sasa nikuulize Kelvin. Umeshaoa?
Hapana, sijaoa. Sijaoa kwa saa hii. Kwanza nijipanga pange kidogo.
Uko na mtu? Uko na mtu?
Saa hii? Hapana.
Eh? Bado?
Bado saa ni kujipanga panga kidogo. Lakini lazima uangalie angalie uko hivyo mwanaume, huwezi kaa kaa hivyo.
Ati?
Lazima
Mwaka huu?
Hapa si hapana, lazima ujipanga pange kidogo. Juu ya majukumu.
Sasa umesikia kuna wale wanakuangalia saa hii kwa mtandao. Sasa leo jioni watakuita, Bazuu, Bazenga, nasikia kwa kudumu. Ha? Hii pesa inaweza kuhepa.
Hapana, yezi hepa. Hii nimeipangia tayari juu by leo ni Thursday. By Saturday nitakuwa nimeenda Embu Town na niende stock. Juu soko ya Embu Town ni Saturday.
So kesho unajipanga panga by Saturday.
Nijipanga By Saturday kutafuta nyumba, by Saturday niende stock sasa.
Hey, pigeni Kevin makofi jameni. Hawa wangwana, watu wa Embu, watu wa Tharaka Nithi, watu wa Meru, muko? Hebu nione wale wamepata pesa kwa mfuko yao ya Nyota, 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 Nyota. Si tulisema pesa itafika mfukoni? Imefika haijafika? Nyota, Nyota. Bas, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba bado niko na mpango ingine. Hii mpango ya Nyota itafikia vijana 820,000 Kenya mzima. 820,000 young people will be part of this Nyota program. Tukiendelea, tukishirikiana, tukitembea pamoja. Mimi nataka niseme asanteni sana watu wa Meru, asanteni sana watu wa Tharaka Nithi, asanteni sana wangwana wa kutoka Embu. Mimi nawapenda sana. Mimi nawa